Karibu sana mtazamaji wa Mashishi TV kwa kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nakumbuka kuwa leo ni siku ya Ijumaa, Furahi Day, ni tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Lakini katika siku ya leo, karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za ujiri katika nyanja mbalimbali, kwa maana kimichezo, kiburudani, kisiasa, kijamii, na amefanya nini na nini ambacho kimeweza kumpelekea mpaka akifanye na kuweza kuzungumzika ama kuweza kuzungumziwa na watu wengi hasa katika mitandao hii ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ya leo tunabakia hapa katika sekta ya kimichezo ama nyanja ya kimichezo, ambapo kama unavyojua zilikuwa zikitarajiwa zikisubiriwa ni takriban ni siku 11 kuanza kwa michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 2024, lakini na kurudisha nyuma kidogo, lakini michuano hii ya AFCON kwa maana Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON ya mwaka 2023 24 ambayo inakwenda kuanza kesho rasmi kule nchini Ivory Coast, ambapo ni kesho ni siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, shirikisho la soka barani Afrika ikijumuishwa kwa maana michuano hii ya CAF iliweza kuongozwa na marais 7 tangu mwaka 1957, lakini pia ndivyo ambavyo michuano hii ilipoanzishwa rasmi mwaka 1957. Lakini siku ya leo, na kabla ya yote, nitumai kwamba mzima wa afya, buheri wa afya, na mimi pia ni buheri wa afya, mzima wa afya. Lakini kama una changamoto ya kiafya, na kuombea kwa Mwenyezi Mungu akufanyie shufaa na huweni uweze kurejea katika yako kawaida kila siku ambayo huwa unaitumia kutafuta riziki yako, ndugu jamaa na marafiki, familia, mkono uende kinywani. Lakini katika siku ya leo naweza kuletea listi ya wafungaji ama top scorers katika michuano hii ya AFCON, kombe la mataifa ya AFCON kwa mwaka 2024 kwa muda wote, kwa maana ilipoanzishwa, lakini na kuelekea hasa siku ya kesho, watu wengi wakitazamia, wengi wakisema Sadio Mane na Mo Salah wamekuwa wakiwekwa katika chungu kimoja, wote wakiweza kushindanishwa, kila mtu akisema mwaka 2023 2024 huenda top scorers ama mfungaji bora ataweza kutoka labda Misri, lakini pia mwingine akisema ni Senegal kwa maana ya Mohamed Mo Salah dhidi ya Sadio Mane ambaye anakipiga sasa hivi ndani ya klabu ya Al Nassr kule nchini Saudi Arabia. Lakini katika siku ya leo hii ni listi ya wachezaji ambao wamekuwa ni wakifunga kwa muda wote tangu mwaka 2008 kwa maana 2006 mpaka mwaka 2004. Lakini wa kwanza huyu ni Frank Lloyd Santos, ni raia kutoka mchezaji kutoka kule Tunisia ambaye mwaka 2004 aliongoza kwa kuweza kufunga magoli 4. Lakini mchezaji wa pili ni Samuel Eto kutoka kule nchini Cameroon, ambaye hapa aliweza kuvunja rekodi kwa kuweza kuingia katika listi hii mara mbili, kwa sababu mwaka 2006 aliongoza kwa kuweza kuwa na magoli 5, lakini mwaka 2008 vile vile pia akaja akaongoza kwa na magoli 5 vile vile. Lakini mchezaji mwingine wa nne ni Mohamed Nagi Gedo kutoka kule Egypt ambaye mwaka 2010 pia aliongoza kwa kuwa na magoli 5. Lakini mwingine ni Emmanuel Mayuka, raia kutoka kule Zambia, ambaye huyu mwaka 2012 yeye aliweza pia kuingia katika top scorers akimaliza akiwa na magoli 3. Lakini mwingine aliweza kuingia tena mara mbili, ama mwingine ni kule nchini Nigeria ambaye anaitwa Emmanuel Emenike ambaye mwaka 2013 aliweza kuandika pia historia kwa kuweza kufunga kuwa na magoli 4 katika michuano hii ya kombe la mataifa ya AFCON. Lakini Andrew Ayew kutoka kule nchini Ghana mwaka 2015 yeye aliweza kuwa na magoli 3. Kwa maana hii list ni katika ile idadi ya top scorers katika muda wote michuano hii mpaka mwisho ilipokuwa ni mwaka 2004, ambapo hapa Andrew Ayew yeye aliweza kuandika historia kwa kuwa na magoli 3. Lakini mwingine ni kutoka DRC Congo ambaye anaitwa Junior Kabananga, yeye mwaka 2017 aliweza kuwa na idadi ya magoli 3. Lakini Odion Ighalo yeye kutoka kule nchini Nigeria, yeye pia mwaka 2019 aliweza pia kuwa na magoli 5. Lakini wa mwisho ni Abubakar kutoka kule nchini Kameruni ambaye mwaka 2021 ndiye aliweza kuongoza katika michuano hii ilipomalizika akiwa na magoli 8. Lakini kwa mwaka 2023, je, ni nani anakwenda kuchukua Watu wamekuwa wakizungumza huenda akawa ni Mohamed Salah, lakini pia huenda akawa ni Sadio Mane, lakini wengi wakiamini huwa ni Mohamed Salah kutokana pia na rekodi ambapo nchi ya Misri imekuwa ikibebwa sana na rekodi kwa sababu ndio nchi pekee ambayo imeongoza kuchukua makombe mengi ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON tangu ilipoanzishwa mwaka 1957, ambapo nchi ya Misri hiyo imekuwa ikichukua makombe matano, huku Ghana yeye akiweza kuchukua makombe manne, lakini pia na taifa lingine yeye ndilo la Kameruni yeye lakini Andre Onana na kina Samuel Eto'o wao wakiweza kuchukua makombe matano ya AFCON. Je, ni nani kwenda kuwa top scorers mwingine tena kuandika historia kwa mwaka 2023 2024? Waswahili anasema kwamba lisemalo lipo, lakini dalili ya mvua ni mawingu. Nikusi endelea kubaki hapa ndani ya Mashishi TV, lakini kubwa zaidi tuandikie maoni yako chini ya video kwa historia hii ambayo nimekuelezea, lakini pia na kwa mwendelezo wa mataifa ambayo yamezidi kuongoza kuchukua michuano hiyo ama makombe hayo, kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka tangu miaka hiyo. Tuandikie maoni yako chini ya video. Je, unadhani ni nani? Je, ni Mohamed Salah ama ni Sadio Mane? Tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, the Captain of Entertainment. Nenda kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, lakini Twitter kwa sasa hivi ni mtandao wa X, zamani ulikuwa ukiitwa Twitter, na patikana kote huko kwa jina moja tu rahisi la Official Moto Msanaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok. Kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashishi_TV. This is Mashishi TV, the brand of East Africa. Ilikuwa ni top scorers ama ni listi ya wachezaji ambao wameongoza au kuwa na magoli mengi, wakifunga magoli mengi kwa muda wote katika michuano hii ya AFCON, kombe la mataifa ya Afrika AFCON tangu ilipoanzishwa, lakini mpaka ilipotamatika mwaka 2004. Na kesho inakwenda kuanza tena rasmi ni kule nchini Ivory Coast tarehe 13 Januari mwaka 2024. Na hii ilikuwa ni listi ya Africa Cup of Nations top scorers every tournament since 2004.